Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tulikuwa ni kwenye ibada ya kila siku za asubuhi ilipokuwa inamalizika kwenye kanisa la Mtakatifu Elizabeti, na Padre Tadei ndiye ambaye alikuwa anaongoza ibada hiyo. Tunahitaji kujua Padre Tadei alikuwa anahusika vipi katika kesi yetu, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kuna ujumbe ambao alikuwa amepewa na yule mzee kule gerezani, Dr. Alfredo. Na Dr. huyu Alfredo alikuwa anaandamwa kweli kweli asikutane na mtu yoyote ule kwa ajili ya kumwambia kitu chochote. Je, alikuwa na siri gani? Na pia Kamishna Dastani pia tumegundua kwamba kumbe alikuwa ni mkuu wa gereza kwa mpango maalum ambao alikuwa nao. Je, ulikuwa ni mpango gani? Sehemu hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi. Ibada ya kila siku za asubuhi ilimalizika katika kanisa la Mtakatifu Elizabeti, na Padre Tadei aliyekuwa ameongoza ibada hiyo akasalimiana na waumini wachache na kisha akaelekea sehemu ya kiungamanishio. Ilikuwa ni kwa ajili ya waumini ambao hawa walikuwa wanataka kujitakasa kwa kuungama dhambi zao. Ibada hii ya asubuhi huwa inahudhuriwa na waumini wachache tu. Kwa hivyo mara baada ya ibada kumalizika, wengi waliondoka isipokuwa mwanamama mmoja mweupe ambaye huyu alikuwa amevaa suti nyekundu iliyompendeza kweli kweli. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwenye kujiweza sana kipesa, yote kutokana na mavazi ya gharama ambayo alikuwa amevaa. Akiwa ameshika kitabu chake cha sala mkononi, alielekea sehemu ya kiungamanishio ambako alikuwepo Padre Tadei, akaingia na kisha kufunga mlango. "Halo Mariana," alizungumza pale Padre Tadei kwa sauti ndogo kweli kweli. "Father Tadei, anaendelea jana Stella?" aliuliza pale huyu mwanamama ambaye Padre Tadei alikuwa amemuita kwa jina la Mariana. Hali yake kusema kweli kabisa ni nzuri kwa sasa na hana tatizo lolote lile. Vipi, kuna maendeleo yote yamepatikana? Aliuliza pale swali Padre Tadei. Hapana, mpaka sasa bado sijafanikiwa kabisa, lakini naendelea tu na uchunguzi. Sintochoka kabisa mpaka hapo nitakapohakikisha nimepata dawa yake. Basi naomba jitahidi sana Mariana, kwa sababu jana Ana Stella amekamatwa na simu na mara baada ya upekuzi zimekutwa jumbe kadhaa akiwasiliana na kijana mmoja anaitwa Gideon, na inaonekana kabisa kwamba wawili hawa wanaelekea kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, na tumegundua huyo kijana ni mtoto wa Waziri Stanley Msimbe. Alikuwa anazungumza vile Padre Tadei. Basi nitajitahidi sana Padre Tadei, lakini nakuomba sana ufanye kila ambalo linawezekana kuhakikisha kwamba anajiingiza katika masuala ya mapenzi. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Lakini pia Mariana, kuna swala jingine hapa. Alizungumza vile Padre Tadei na kisha aliendelea. Jana nimepigiwa simu na mkuu wa gereza la Makubero akanieleza kwamba Dr. Alfredo amefungwa pale. Oh Mungu wangu. Alizungumza pale tu Mariana kwa kushtuka na kushusha pumzi ndefu na kumtazama Padre Tadei kwa macho ya mshangao. Zilikuwa ni taarifa ambazo hakuwa ametegemea kabisa kuzisikia kwa muda ule. Kwa sasa unamwamini kweli huyo mtu ambaye amekupatia hizo taarifa? Ndio, mimi namwamini, na kuna ujumbe amepewa na mzee Alfredo aufikishe kwangu. Alikuwa anazungumza pale Padre Tadei na kuichomoa simu kutokea kwenye kanzu yake na kumuonyesha Mariana ujumbe ambao ulikuwa umetoka kwa Dastani. Mariana akausoma ule ujumbe na kisha kudondosha machozi kabisa. Mariana, tafadhali sana, fanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha kwamba unaonana na baba yako. Ujumbe huu alioniletea ni mzito sana. Alikuwa anazungumza pale Padre Tadei. Mariana akausoma tena ule ujumbe na kisha akamrejeshia Padre Tadei simu yake. Nashukuru sana baba Padre. Nitajitahidi sana kufanya kila ambalo nitakuwa naweza kusudi nipate nafasi ya kumwona baba. Nahitajika kuondoka sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Mariana. Mariana, subiri kidogo tafadhali. Nafikiri unafahamu vizuri kabisa kwamba kitendo cha kufahamu mahali alipo Dr. Alfredo kimekuweka katika hatari kubwa sana.
Na ninaamini kabisa kwamba hata huyo mkuu wa gereza ambaye ametupatia taarifa hii naye atakuwa katika hatari kubwa pia. Na kwa kuwa tayari umeshakwisha upata ujumbe huu, ninaufuta kabisa kwenye simu yangu na hata nambari ya simu ya mkuu wa gereza pia. Hii itakuwa ni kwa ajili ya usalama wetu. Alikuwa anazungumza pale Padre Tadei na kisha kuifuta picha ile ya ujumbe wa Dr. Alfredo pamoja na namba ya simu ya kamishna Dastani pia. Ni kweli kabisa nalijua hilo vizuri Father, na nitachukua tahadhari. Uwe na siku njema. Alizungumza vile Mariana na kisha kuinuka na kufungua mlango na kutoka nje. Nje ya kiungamanishio kulikuwa na watu wawili walikuwa wamekaa katika kiti, walikuwa wanasubiria zamu yao ya kuingia. Mmoja alipomwona Mariana alikuwa ametoka naye akasimama na kisha kuingia. Padre Tadei hakumwona mtu ambaye alikuwa ameingia katika kiungamanishio kama ilivyo desturi ya kutomtazama usoni muungamaji. Wakati anaendelea tu kumwombea, mara akahisi kitu cha baridi kinagusa sikio lake. Alifumbua macho kutazama nini ambacho kilikuwa kinamgusa, akajikuta alikuwa anatazamana na bastora ambayo hii ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Padre Tadei akajikuta alikuwa anatetemeka kweli kweli. Tulia padre, alizungumza pale yule jamaa kwa sauti ndogo hivi. Unahitaji kitu gani? Aliuliza pale swali Padre Tadei. Niko na jambo moja ambalo nataka nieleze ukweli wake kabisa Father. Unafahamu huyu mwanamke ambaye ametoka hapa kuungama muda sio mrefu, sio? Aliuliza pale swali huyu jamaa, na Padre Tadei akasita kujibu swali hilo. Father, nakuuliza swali kwamba unamjua huyu mwanamke? Ndio, namfahamu, anaitwa Mariana. Kila siku amekuwa anakuja hapa kanisani asubuhi na kila ibada inapomalizika amekuwa anaingia katika chumba hiki. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na yeye? Chumba hiki ni kwa ajili ya waumini kuungama dhambi zao tu. Mariana ni mmoja kati ya waumini ambaye huja hapa kuungama dhambi zake kila baada ya ibada inapomalizika. Ni mtu ambaye hupenda sana kujiweka karibu na Mungu kila siku. Alikuwa anajibu vile swali Padre Tadei, na yule jamaa akavua miwani yake na kumtazama kwa macho makali. Una uhakika na hiki ambacho nazungumza padre, sio? Ndio, nina uhakika na hiki ambacho nazungumza. Huungama dhambi gani kila siku? Maana kila siku lazima aje hapa. Kwa kawaida maungamo ya mtu ni siri kati ya muumini pamoja na Mungu kupitia kwa mtumishi wake ambaye ni padre. Kwa hivyo hatuwezi kutaja dhambi za mtu. Father, nitazame vizuri mimi usoni. Nitazame vizuri nasema. Alikuwa anazungumza pale yule jamaa na Padre Tadei akamtazama usoni. Bastora hii ambayo unaiona hapa ina kiwambo cha kuzuia risasi isitoe mlio, na iko na risasi 20. Zote zitaingia katika kichwa chako endapo hutatupatia majibu ambayo sisi tunahitaji. Nieleze tafadhali, ni dhambi gani ambazo Mariana huwa anakuja kuungama hapa kila siku? Kusema kweli kabisa, kwa hilo siwezi kabisa kukueleza hata kama utaniua. Alikuwa anazungumza pale Padre Tadei, na yule jamaa akausogeza mkono wake uliokuwa na saa ya mkononi karibu na mdomo wake na kisha alizungumza. Take him. Mara mlango wa chumba ambacho alikuwemo Padre Tadei ulifunguliwa. Aliingia mtu mmoja akiwa amevaa suti ya bluu na kumtaka Padre Tadei asimame. Utaongozana na sisi mpaka pale ambapo sisi tunaelekea, na usithubutu kupiga kelele zozote zile. Ni kitu gani hasa ambacho mnahitaji kutokea kwangu? Alikuwa anauliza pale swali Padre Tadei. Inuka twende. Alizungumza pale yule jamaa na kisha kufuna koti na huku alikuwa anamuonyesha Padre Tadei bastora. Bila ubishi Padre Tadei alisimama na kisha kutoka nje ya kile chumba. Aliongozana na yule jamaa. Kulikuwa na watu wengine wawili na kisha waliungana na wale jamaa na kumweka Padre Tadei katikati. Wakatoka nje ya mlango mkuu kabisa wa kanisa, na walipofika kibarazani, gari moja lililokuwa na vioo vyeusi likasogea taratibu, na mara kulitokea tukio la ghafla ambalo hili hawakuwa kabisa wamelitegemea. Padre Tadei pale pale aligeuka kama kima na kumpiga ngumi mmoja kati ya wale jamaa, na kwa wepesi wa aina yake alichomoa bastora ya yule jamaa, lakini kabla hata hajageuka kusudi kuwakabili wengine, tayari mvua ya risasi ilikuwa imeshamnyeshia na kisha kuanguka chini. Watu wale mara baada ya kumwona Padre Tadei alikuwa ameanguka chini na huko damu nyingi zilikuwa zinamtoka, walikimbilia haraka haraka kwenye gari lao na kisha kuondoka kwa kasi kubwa kweli kweli mahali pale. Watu ambao bado walikuwa katika eneo hilo la kanisa walishuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea na kupiga kelele za kuomba msaada, na wengine walikuwa wanapiga simu polisi.
Padre Tadei alichukuliwa haraka haraka na kisha kukimbizwa katika hospitali ya kanisa kwa ajili ya huduma ya kwanza, lakini daktari alipompima tayari aliona kwamba alikuwa amekwisha kufariki. Polisi walifika kwa haraka haraka, lakini wale jamaa walikuwa wamekwisha kutoweka kitambo kweli kweli. Katika ukumbi mdogo wa mikutano ndani ya jengo la ofisi za gazeti la Beautiful Tanzania, watu wapatao 25 walikuwa wameizunguka meza kubwa tayari kwa ajili ya kikao cha dharura. Mlango ulifunguliwa na Noah akaingia na kisha kwenda kuketi mbele ilipokuwepo nafasi yake. Jamani, habari za asubuhi. Akawasalimia vile na wote waliitikia. Nimewaiteni hapa kwa dharura muda huu kutokana na swala moja lililojitokeza ambalo linahitaji kufanywa kazi kwa haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Noah na kisha alinyamaza kidogo na kusimama na kuelekea kwenye runinga kubwa ambayo hii ilikuwa mbele ya ukumbi ule. Jana majira ya usiku tumewapoteza wenzetu 8 ambao nilikuwa nimewatuma kwenda kwenye kisiwa cha Makobero. Na tulipata taarifa kwamba mkuu wa gereza la Makobero amepewa ujumbe na Dr. Alfredo aupeleke sehemu fulani, na ujumbe huu aliupeleka kwa njia ya simu. Sasa ili kuweza kufahamu ujumbe huu aliutuma kwa nani, ilitulazimu kufanya mkakati wa haraka sana kuipata simu yake, na ndio maana nikawatuma wenzetu 8 waende huko gerezani, na walipofika huko wote wakauawa. 4 waliuawa na Dastani na 4 wengine wakauawa na askari magereza ambao walidhani watu wale walikuwa ni wavamizi wa gereza. Mara baada ya kitendo hicho kutokea, tulianza kumchunguza Dastani ni nani, lakini hatukufanikiwa kabisa kupata taarifa zake zozote kutoka kwenye orodha ya watumishi wa umma. Nilimjulisha Mheshimiwa Rais na akamweleza mkuu wa magereza ampelekee taarifa zote za kumhusu Dastani. Lakini dakika chache tu mbele, Inspekta Jenerali wa magereza akajiua kwa kujipiga risasi. Nilikwenda na baadhi ya wenzetu mpaka eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi, lakini tuligundua kwamba laini ya simu haikuwepo katika simu yake. Na kwa taarifa nilizozipata asubuhi ya leo kutoka kwa rais ni kwamba laini hiyo imekutwa tumboni mwake. Inaonekana kabisa kwamba aliitafuna kabla ya kujiua. Kwa hivyo hii inatupatia picha kwamba kuna mambo ambayo hakutaka kabisa yajulikane kutoka katika laini yake ya simu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Noah. Alinyamaza na kumeza mate na kisha aliendelea. Rais alimwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP atume kikosi kiende gereza la Makobero kule kisiwani usiku ule ule ili kusudi kumchukua Dastani. Lakini taarifa walizopata mara baada ya kufika kule ni kwamba Dastani alikuwa ameondoka pale gerezani muda mfupi tu uliopita kabla ya kikosi hicho kuwasili, na walielezwa kwamba alikuwa ameelekea Dar es Salaam. Imefanyika jitihada kubwa sana usiku kucha kumsaka Dastani, lakini mpaka sasa hakuna mafanikio yoyote yale. Kamishna Dastani bado hajapatikana, na inasemekana kwamba alionekana na wavuvi pwani ya Dar es Salaam akiingia katika gari moja usiku na kutokomea kusikojulikana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Noah na kisha alinyamaza tena na kuendelea kuzungumza. Nimepata kuzungumza na Mheshimiwa Rais asubuhi ya leo na ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe kwa kila namna tunafahamu mahali alipo Dastani ni wapi. Tunapaswa kufanya kila lilo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Dastani anapatikana. Sisi tuko na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumpata kuliko chombo kile chochote kile cha ulinzi na usalama. Hatujawahi kushindwa katika kitu chochote kile toka tumeanza misheni zetu. Na niko na imani kubwa kabisa kwamba hata huyu Dastani pia lazima atatua kwenye mikono yetu muda si mrefu. Kazi yetu kubwa ni kufahamu mahali alipo, na tunapaswa kufahamu ujumbe ule aliopeleka kwa nani. Na tatu, tunapaswa kuchunguza kama yeye pamoja na Dr. Isaac Inspector Nyalali wa magereza aliyejiua wana mahusiano. Kwa hakikisheni mnapata rekodi za mawasiliano ya mwisho ya Dr. Isaac ili kusudi tupate kujua aliwasiliana na kina nani na walikuwa wanawasiliana kitu gani. Tulichimbe swala hili kiundani zaidi ili kusudi tupate majibu. Mheshimiwa Rais anasubiri majibu kutokea kwetu, na kila mtu aweke pembeni kazi zote ambazo anafanya na tupate kulishughulikia kwanza jambo hili. Nataka nipate taarifa kila baada ya nusu saa. Kumbukeni lengo kubwa hapa ni kumpata Dastani, na ni lazima tuweze kumpata. Kuna yote mwenye swali labda pengine kutokana na maelezo hayo? Alimaliza kuzungumza vile Noah na kisha kauliza swali na mmoja alinyosha mkono. Chita 15. Je, niulize swali lako? Alizungumza vile Noah.
Mkuu, mimi nafikiri kwamba njia rahisi ya kuweza kumpata yule kamishna Dastani ni kwa kutumia simu yake tu. Unazo nambari zake za simu? Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Dastani alikuwa na simu ya mkononi ya ofisi ni ambayo ndiyo inayofahamika na kila mtu na ndiyo anaitumia kwa shughuli zake za kiofisi. Lakini pia kando na hiyo vile vile alikuwa na simu nyingine ambayo alikuwa anatumia kwa shughuli zake binafsi, na mpaka sasa bado hatujafanikiwa kabisa kuipata nambari hiyo ya simu. Wakati tunaendelea kuitafuta hiyo namba katika mitandao ya simu, tuchunguze kwanza kama Dastani pamoja na Dr. Isaac wana mahusiano yote, na tutaligundua hilo kama tutachunguza mahusiano yote ya Dr. Isaac. Nahitaji mpaka saa 4 niwe tayari na jibu la kumpatia Mheshimiwa Rais, kwa sababu anasubiri jibu kutokea kwetu. Tuenzetu kufanya kazi. Alikuwa anazungumza bado Bwana Noah ama Chita moja, na wote wakatawanyika kwenda kuanza kazi ambayo alikuwa amepewa. Upande wa pili, mwanamama Mariana alifika nyumbani kwake na kisha kuelekea moja kwa moja chumbani. Alikaa kitandani na kuchukua kitambaa na kujifuta machozi ambayo yalikuwa yanamtoka tu machoni. Hatimaye sasa nimeshajua babangu yuko wapi. Alikuwa anazungumza vile Mariana kwa sauti ndogo na kuinua kichwa chake na kutazama juu. Nakushukuru sana Mungu wangu kwa kunisaidia, nimeweza kufahamu mahali aliko babangu ni wapi. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana na hatimaye leo hii nimefahamu mahali alikofungwa ni wapi. Alikuwa anazungumza pale mwenyewe tu Mariana, na kisha alifuta tena machozi na kisha alisimama na kuzunguka zunguka mle chumbani. Sasa hapa sitakiwi kabisa kupoteza muda. Lazima nitafute namna ya kuonana tu na baba yangu haraka sana, kwa sababu kama alivyoelekeza katika ujumbe kwamba anaumwa sana na anaweza kufariki muda wote kuanzia sasa. Kuna mambo mengi sana ya muhimu nahitaji kuyafahamu kutokea kwake. Alikuwa anazidi kuzungumza pale tu mwenyewe Mariana, na kisha alifunua zulia na kutoa mfuniko wa kigae, kukatokea shimo dogo ambalo ndani yake kulikuwa na kasiki. Akaandika namba na kasiki ikafunguka, na kisha kutoa simu akaiwasha na kuzitafuta namba fulani na kupiga nambari hizo. Halo Omar, vipi habari za huko? Alizungumza vile Mariana mara baada ya simu yake kupokelewa. Habari za huko ni nzuri kabisa, vipi unaendeleaje Mariana? Mimi naendelea vizuri kabisa Omar, nilikuwa nahitaji kuzungumza na Fahadi. Fahadi yuko kwenye kikao hivi sasa Mariana, naomba nipatie ujumbe tu nitamfikishia. Omar, naomba fanya kila ambalo unaweza kuhakikisha kwamba Fahadi anapatikana, anahitaji kuzungumza naye haraka na ni muhimu sana pia. Sawa Mariana, basi naomba nipatie dakika kama 5 hivi. Alizungumza vile Omar na kisha kukata simu. Natamani kama ningefanikiwa kuonana na huyo mkuu wa gereza la Makubero ambaye alitumwa afikishe ujumbe huu kwa Padre Tadei kusudi anieleze zaidi kuhusiana na hali ya kiafya ya baba. Mariana alikuwa anawaza vile, lakini kabla hajafika mwisho kwenye kuanza alitolewa kwenye mawazo mara baada wa ujumbe kusikika kwenye simu yake ya kawaida. Akaichukua simu na kisha kutazama. Ulikuwa ni ujumbe uliotuma kwenye kikundi chao cha sala kupitia mtandao wa WhatsApp. Ujumbe ule ulimshtua kweli kweli Mariana. Alihisi kama mikono yake ilikuwa inamtetemeka mara baada ya kusoma ule ujumbe. Padre Tadei amefariki dunia. Akabaki alikuwa anajiuliza vile maswali, na kwa haraka haraka akazitafuta namba za mmoja kati ya wafanyakazi wa kanisa na kisha akampigia. Mama Minja, tafadhali naomba uniambie kama taarifa hizi ni za kweli kabisa kuhusiana na Padre Tadei. Aliuliza vile Mariana mara baada ya upande wa pili kupokea simu ile. Mariana, hizi ni taarifa za kweli kabisa. Tukio hilo limetokea asubuhi ya leo mara tu baada ya ibada kumalizika. Kuna watu waliofuata padre katika kiungamanishio na kumtaka waongozane naye, lakini walipofika nje akaanza kupambana nao na wakamshambulia kwa risasi na mpaka amefariki. Na ni kweli kabisa Padre Tadei amefariki dunia Mariana. Alikuwa anazungumza pale Mama Minja, na Mariana akajikuta alikuwa ameketi kitandani. Akarudisha kumbukumbu nyuma alipokuwa katika kiungamanishio na Padre Tadei. Aliyokumbuka maneno ya mwisho aliyokuwa ameelekezwa na Padre Tadei. Alimtaka kuchukua tahadhari kubwa kweli kweli kutokana na kitendo chake cha kujua sasa mahali ambako alikuwa amefungwa babake mzazi mzee Alfredo Kitwe. Alikumbuka vizuri kabisa mara baada kutoka kwenye kile kiungamanishio alikutana na mtu alikuwa anaingia, na kulikuwa na watu wengine wawili walikuwa wamekaa kwenye benchi wakisubiria zamu zao za kuungama ziweze kufika. Inawezekana watakuwa ni wale jamaa ambao nilikuwa nimepishana nao pale kanisani.
Maana sijawahi kabisa kuona katika ibada hata mara moja. Tunahudhuria ibada za asubuhi, tunafahamiana vizuri tu, lakini wale jamaa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwaona leo. Inawezekana ni wale ndio watakuwa wamemuua. Alikuwa anajiuliza vile maswali Mariana. Nahisi ni hivyo tu. Alikuwa anawaza tu Mariana, na simu yake ambayo alikuwa anatumia kuwasiliana na watu nje ya nchi ikaanza kuita. Alipokea simu ile. Halo Omar, umefanikiwa kumpata Fahadi? Aliuliza vile Mariana. Ndio Mariana, nimefanikiwa kumpata, zungumza naye huyu hapa. Alizungumza vile Omar upande wa pili wa simu, na mara baada ya sekunde chache ikasikika sauti nyingine ambayo hii Mariana aliweza kuitambua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Fahadi. Mariana, vipi? Nimeambiwa kwamba unahitaji kuzungumza na mimi, una taarifa zote ambazo unahitaji kunipatia? Alikuwa anauliza vile swali Fahadi. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na mheshimiwa rais. Alizungumza vile Mariana, na Fahadi akasikika alikuwa anavuta pumzi ndefu na kuuliza, unataka kuzungumza na mheshimiwa rais? Kuna swala gani ambalo unataka kuzungumza naye? Kuna swala la muhimu sana Fahadi ambalo unahitaji kuzungumza naye. Lakini siku zote Mariana umekuwa unawasiliana na mimi, kwa nini leo unataka kuzungumza na rais moja kwa moja? Alafu jambo jingine ni kwamba fahamu kwamba rais ni mtu mkubwa sana, kwa hivyo mpaka kuzungumza naye lazima kuwa na jambo zito zaidi. Kwa hivyo naomba nieleze ili kusudi nione kama swala lako lina uzito wa kuzungumza na rais moja kwa moja au kama naweza kulifanyia kazi mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Mariana alisita kidogo na kisha mara baada ya sekunde chache alizungumza. Nimeshafahamu tayari gereza ambalo amefungwa babangu mzee Alfredo Kitwe. Alizungumza vile Mariana. Ulitokea ukimya mrefu wa sekunde chache na kisha Fahadi akauliza, una uhakika na hicho ambacho unazungumza Mariana? Ndio Fahadi, nina uhakika nacho. Alizungumza vile Mariana. Basi sawa, naomba subiri kidogo usikate simu. Alizungumza vile Fahadi, na Mariana aliendelea tu kusubiria. Mara baada ya dakika 3 ikasikika sauti ya Fahadi. Mariana, unaweza kuzungumza sasa na mheshimiwa rais. Vipi habari yako Mariana? Nimeambiwa kwamba kuna jambo la maana unataka kuniambia. Ilizungumza vile sauti ya Esani Hamedi, rais wa Irani. Mtukufu rais, ni kweli kabisa niko na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Endelea tu na kusikiliza Mariana. Alizungumza vile rais Esani. Mheshimiwa Rais, nimeshapata taarifa sahihi kuhusu mahali alikofungwa babangu mzazi Dr. Alfredo Kitwe, na kwa mujibu wa taarifa nilizopata ni kwamba hali yake sio nzuri kabisa na anaweza akafariki muda wote kuanzia sasa. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kwenda kuonana naye haraka vile ambavyo naweza. Nahitaji msaada wako Mheshimiwa Rais katika hilo. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Mariana, taarifa unazonipatia ni njema sana hasa kwa serikali ya Irani. Lakini sasa kutakuwa na tatizo katika kukusaidia uweze kuonana na baba yako, kwa sababu hatuwezi kuingilia mambo ya ndani ya nchi yako, hasa kwa wakati kama huu ambao nchi ya Tanzania na Irani hazina mahusiano mazuri. Lakini unaweza kabisa kunisaidia mtukufu Rais Ehsani. Alizungumza vile Mariana. Mariana, unafikiri kwamba mimi naweza vipi kukusaidia? Aliuliza vile Rais Ehsani. Nilikuwa naomba uwasilishe suala hili kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu. Na kwa muda wa miaka 10 sasa baba amefungwa gerezani na haruhusiwi kabisa kuonana na mtu yoyote ule. Na hata sisi familia yake pia hatukutakiwa kabisa kufahamu mahali ambako baba amefungwa. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kutetea haki za binadamu liweze kupaza sauti, kupiga kelele kuhusu suala hili na kuishirikiza serikali ya Tanzania iruhusu Dr. Alfred waonane na familia yake. Nikifanikiwa kuingia gerezani na kuonana tu na baba, nina uhakika kwamba atanieleza mambo mengi ya muhimu sana ambayo tunahitaji sana kuyafahamu. Tumehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mahali ambako amefungwa baba bila kuwa na mafanikio. Na sasa mara baada ya kufahamu mahali ambako amefungwa, ni wakati wetu wa kupata majibu ya mambo yale ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo tusiruhusu swala hili likatuponyoka mikononi. Tufanye kila ambalo linawezekana mpaka nifanikiwe kuingia gerezani na kuonana na baba. Alikuwa anazungumza pale huyo Mariana. Basi sawa, nimekuelewa vizuri tu Mariana. Na kuomba nipatie muda mchache nione nitafanya kitu gani. Nitakupatia marejesho baadaye hatua zile ambazo nitakuwa nimezichukua.
Lakini kwa sasa endelea tu kuchukua tahadhari na kufanya uchunguzi zaidi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais wa nchi hii ya Irani, Rais Ehsan. Tukielekea sasa huko Teherani, Irani, mara baada ya kuzungumza na Mariana kwenye simu, Rais wa Irani Ehsani akamwita Fahadi ambaye huyu ni mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hii ofisini kwake na kumweleza taarifa ambazo alikuwa amepewa na Mariana kuhusiana na kujulikana mahali alikokuwa amefungwa rais wa zamani wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji unishauri hapa nifanye kitu gani? Kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa namtumia Mariana kutafuta mahali ambako amefungwa babake mzazi, lakini alikuwa hajafanikiwa kabisa kujua mpaka leo hii. Amefungwa mahali pa siri sana, na viongozi wa Tanzania hawakutaka kabisa aonane na mtu yoyote ule, hata familia yake haikujua kabisa mahali alikofungwa baba yao ni wapi. Kwa hivyo tunapaswa kufanya kila ambalo tunaweza na Mariana aweze kuonana na baba yake, na nina uhakika kabisa kama atafanikiwa kuonana naye, basi hata sisi kama Irani tutakipata kile ambacho tumekuwa tunakitafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo nilikuwa naomba ushauri wako tufanye kitu gani kusudi kumsaidia Mariana aweze kuingia gerezani na kumuona baba yake. Mariana ameshauri kwamba niwasiliane na katibu mkuu wa Umoja Mataifa nimwelezee jambo hili, ili kwa kupitia shirika la Umoja Mataifa la kutetea haki za binadamu basi wao wapaze sauti na kuitaka serikali ya Tanzania kuruhusu familia ikamtazama mzee huyo gerezani, ambaye kwa taarifa ambazo amezipata Mariana anasema kwamba anaweza kafariki wakati wowote kuanzia sasa. Hatupaswi kabisa kusubiria mpaka mzee afariki, kwa sababu kama akifariki tutakosa mambo mengi ambayo sisi kama Irani tunahitaji kuyafahamu. Alikuwa anazungumza vile Rais Ehsani. Mtukufu Rais, kusema kweli kabisa hizi ni taarifa njema sana kwetu kama Irani, na hatupaswi kabisa kufanya uzembe wote ule. Ushauri aliotoa Mariana kuhusu kuwasiliana na katibu mkuu wa Umoja Mataifa ni mzuri sana, lakini sasa tofauti yake ni kwamba utachukua muda mrefu sana, na sisi hatutaki swala hili liweze kuchukua muda mrefu. Tunahitaji mambo yaende haraka haraka na Mariana aweze kwenda gerezani kuonana na baba yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa na ushauri. Alikuwa anazungumza vile Fahadi, mkuu wa shirika la ujasusi la Irani, na kunyamaza kidogo na kisha aliendelea. Mahusiano yetu sisi na China yameimarika sana siku hizi. Kwa hivyo tunaweza kutumia urafiki wetu na China kuishinikiza serikali ya Tanzania kuwaruhusu familia ya Dr. Alfredo Kitwe kwenda kumtembelea mzee huyu gerezani. Yaani wazo zuri sana Fahadi. Lakini sasa tutatumia kigezo gani kuifanya serikali ya China ishinikize serikali ya Tanzania kuruhusu familia ya Alfredo ikamtembelee gerezani? Aliuliza pale swali Rais Ehsani. Ni rahisi sana hiyo. Kwa siku za hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, China imewakamata watu zaidi ya 200 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa mbalimbali na hasa ya kutaka kuingiza dawa za kulevya nchini China, na wengi kati ya hao watu ni raia wa Tanzania, na mpaka sasa kuna wafungwa wengi kutoka Tanzania katika magereza ya China. Kwa hivyo sisi kama Irani tutaiomba serikali ya China itishie kuwa nyonga wa Tanzania wote walioko China ambao wamefungwa kwa makosa ya kujaribu kuingiza madawa ya kulevya kule. Watu zaidi ya 200 ni wengi sana Mheshimiwa Rais, na naamini kabisa kwamba serikali ya Tanzania haitakuwa tayari watu hao wote wanyongwe. Kwa hivyo itataka majadiliano na serikali ya China ili kusudi waone namna gani ambavyo wanasaidiana, na endapo watataka majadiliano, tutawataka China waombe kitu kimoja tu ambacho ni kuitaka serikali ya Tanzania kuiruhusu familia ya Alfredo Kitwe ikamtembelee gerezani. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Yanakubaliana kabisa na mpango huu Fahadi. Lakini sasa China pamoja na Tanzania ni nchi marafiki wa muda mrefu sana kutoka nchi za waasisi wa mataifa hayo mawili. Sina uhakika kama China wanaweza wakakubali kufanya jambo kama hilo ambalo litateteresha mahusiano yake na Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Rais Ehsani. Mimi naamini kwamba watakubali Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Fahadi. Wana uhakika gani kama watakubali? Kuna watafiti 8 raia wa China walipelekwa nchini Iraq na kampuni moja kubwa tu kufanya utafiti wa mafuta, lakini serikali ya Iraq inawashikilia kwa tuhuma za kufanya ujasusi. Juhudi za kidiplomasia zimeshindwa kabisa kuzaa matunda, na watafiti hao bado wanaendelea tu kushikiliwa nchini Iraq, na endapo watakutwa na hatia basi watakabiliwa na adhabu ya kifo.
Mahusiano yetu na Iraki kwa sasa ni mazuri sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunaweza kufanya mazungumzo na Iraki, tukabadilishana wafungwa, sisi tukawapatia wafungwa wao zaidi ya 100 ambao wamefungwa hapa Irani, na wao watupatie watafiti hao 8 ili kusudi tuwakabidhi kwa China. Tukitumia njia hii na imani kabisa kwamba China watatusikiliza. Alizungumza pale Fahadi. Nashukuru sana kwa mawazo mazuri Fahadi. Nakubaliana nayo na tutafanya kama ambavyo ulivyoshauri. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais Ehsani na kuagiza tafutwe Rais wa China Cheng Zhang katika simu pale pale. Mara baada ya dakika 5 Rais wa China alipatikana kwenye simu akiwa ndani ya ndege. Alikuwa anaelekea nchini Singapore katika ziara. Halo, habari yako Mheshimiwa Ehsani? Alizungumza pale Rais wa China Mheshimiwa Cheng mara baada ya kupokea simu ya Rais wa Irani Mheshimiwa Ehsani. Habari nzuri kabisa Mheshimiwa Rais Cheng, samahani sana kwa usumbufu, sikujua kama uko safarini mheshimiwa. Usijali kabisa Ehsani, japokuwa niko safarini naelekea Singapore, lakini hainizuii kabisa kuendelea kufanya kazi zangu, kwa hivyo kuwa huru kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alijibu vile Rais wa Irani Ehsani, na mara baada ya ukimya wa sekunde chache akaendelea kuzungumza. Rais Cheng, nimekupigia simu hapa, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuzungumze. Ndio, nakusikiliza Mheshimiwa Ehsani. Alizungumza pale Cheng. Kuna raia wako 8 wanashikiliwa nchini Iraki kwa tuhuma za ujasusi, na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba hivi karibuni watafikishwa mahakamani, na endapo watakutwa na hatia basi watu hao wote 8 watanyongwa. Ndio, ni kweli kabisa Ehsani. Niko na raia wangu ambao ni watafiti wa masuala ya mafuta wanashikiliwa nchini Iraki kwa tuhuma za ujasusi, lakini watu hao ni watafiti na sio majasusi kama ambavyo inadaiwa. Jitihada za kidiplomasia zimeshindikana kabisa kwa sababu kuna shinikizo kubwa kutoka kwenye serikali ya Marekani kutaka watu hao waadhibiwe, kama ambavyo unavyojua kwamba mahusiano yetu na Marekani kwa sasa sio mazuri. Vipi, kuna lolote ambalo ulikuwa unaweza kunisaidia katika suala hilo Mheshimiwa Rais? Aliuliza vile Rais wa China Bwana Cheng. Ndiyo, mimi nilikuwa naweza kukusaidia mheshimiwa. Niko na uwezo wa kuzungumza na Iraki na nikawapata watu wote na wakarejea salama kabisa nyumbani. Mheshimiwa Rais, naomba sana unisaidie katika hilo. Kusema kweli, ni swala ambalo linanikosesha usingizi kila siku. Yaani mpaka sasa tumeanza kufikiria hata kutumia njia nyingine za nguvu kabisa kuwachukua watu wetu kule, mara baada njia za amani kushindikana kabisa kufanya kazi. Alikuwa anazungumza vile rais huyu wa China. Hakuna haja kabisa ya kutumia nguvu Mheshimiwa Rais Cheng. Mimi kama rais wa Irani nitakusaidia kuwapata raia wako wote 8, lakini pia na mimi nilikuwa na kitu nahitaji kutokea kwako ili kusudi kuweza kusaidiana. Sema tu Mheshimiwa Rais, unahitaji kitu gani? Aliuliza vile rais huyu wa China. Nchini kwako kuna raia zaidi ya 200 kutokea Tanzania ambao wamefungwa katika magereza mbalimbali katika nchi yako ya China, na wengi wamefungwa kwa makosa ya kuingiza dawa za kulevya nchini China. Ni kweli kabisa uko sahihi Mheshimiwa Rais Ehsani. Kumekuwa na idadi kubwa sana ya watu kutoka Afrika kukamatwa nchini China wakijaribu kuingiza dawa za kulevya, na miongoni mwa watu hao wengi wanatokea nchi za Tanzania pamoja na Nigeria. Kuna watu wanaohitaji kutoka katika orodha ya watu waliofungwa hapa China? Hapana Mheshimiwa Rais, mimi sihitaji mfungwa yote ule, lakini kile ambacho nahitaji ni hiki hapa. Imepita miaka 10 sasa hivi kutoka aliyewahi kuwa rais wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe kufungwa maisha gerezani. Na kwa muda huo wote aliyokaa gerezani hakuna mtu yoyote aliyewahi kumtembelea na wala haikuwahi kabisa kujulikana amefungwa kwenye gereza gani. Mpaka hivi karibuni alipogundulika mahali alipofungwa. Dr. Alfredo ni mgonjwa sana kwa sasa na anaweza kufariki muda wote kuanzia sasa hivi. Kwa hivyo nilikuwa nataka wewe kama rais wa China utoe kitisho kwa serikali ya Tanzania kwamba serikali ya China itawanyonga raia wote wa Tanzania waliofungwa nchini kwake kwa makosa ya kuingiza dawa za kulevya. Taarifa hii itaishtua sana serikali ya Tanzania na lazima watahitaji mazungumzo na nyinyi. Kwa hivyo wakija mezani kwa ajili ya mazungumzo wapewe sharti moja tu kwamba waruhusu Dr. Alfredo atembelewe na familia yake na waruhusu aende akapatiwa matibabu katika hospitali kubwa. Ni hilo tu ambalo nilikuwa nahitaji kama msaada wako Mheshimiwa Rais Cheng. Na kama likifanikiwa hilo, basi raia wako 8 watarejea nyumbani salama kabisa kutoka huko Iraki ambako amekamatwa. Alizungumza vile Rais Ehsani.
Rais Chen alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa, Rais Ehsani, umenipatia mtihani mgumu sana. Kwa sababu nchi yangu na nchi ya Tanzania ni marafiki wakubwa sana, tena sio marafiki wa sasa. Ni marafiki wa muda mrefu toka enzi za waasisi wa mataifa haya yote mawili. Kitendo hicho cha kwamba eti kuwatishia kuwanyonga raia wa Tanzania waliofungwa hapa nchini China kinaweza kuvuruga kabisa mahusiano mazuri na ya muda mrefu kati ya China pamoja na Tanzania, mahusiano ambayo yamekuwa na faida sana kwa nchi zetu zote mbili. Ni kweli kabisa, nalijua hilo hata mimi Mheshimiwa Rais Cheng, lakini lengo langu sio kuwa wafungwa hawa, hapana, bali ni kuitishia tu serikali ya Tanzania na kuileta Tanzania mezani na kuishinikiza ikubali Dr. Alfredo atembelewe na familia yake gerezani. Mahusiano yanaweza yakavurugika ndio, lakini baadaye mambo yatatulia na mahusiano yakaendelea kama kawaida. Tanzania haiwezi kabisa kuwa na wadui na China hata kidogo. Na wakisikia swala kama hilo haraka sana watakuja mezani kwa ajili ya kujadiliana. Alikuwa anazungumza pale rais huyu wa Irani, Mheshimiwa Ehsani. Mheshimiwa Rais, lakini kwa nini unahitaji Dr. Alfredo atembelewe na familia yake gerezani? Swala hili liko na masuala yoyote katika nchi yako ya Irani? Aliuliza pale swali rais wa China Cheng. Mheshimiwa Cheng, siwezi kukuficha, ni kweli kabisa kuna maslahi kwa nchi yangu ya Irani katika jambo kama hili, na ndio maana tuko tayari kufanya jambo lolote ambalo linawezekana kusudi kufanikisha swala hili. Je, unakubaliana na swala hili ambalo nimekuomba? Aliuliza pale rais huyu wa Irani. Mheshimiwa Rais Ehsani, siwezi kukupatia jibu la haraka haraka kwa sasa kwa swala kama hili, na kama unavyojua kwamba ni swala pana kidogo. Kwa hivyo naomba nipatie muda nikae na watu wangu wa karibu tuweze kulizungumza na kisha tutakupatia majibu baadaye. Alizungumza vile rais huyu wa China Mheshimiwa Cheng na kuagana na rais wa Irani Mheshimiwa Ehsani kwa miadi ya kuwasiliana tena baadaye. Tukirejea tena huku Dar es Salaam Tanzania, hali kusema ukweli ilikuwa ni ya pilika pilika nyingi katika jengo ambapo ziko ofisi za jarida la Beautiful Tanzania. Katika sehemu ya chini ya jengo hili shughuli za uandaaji wa jarida hili zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na katika ghorofa la juu kabisa ndiko shughuli zote za kikundi cha Cheetahs 100 zilikuwa zinaendelea tu kufanyika. Noah akiwa ofisini kwake alikuwa anazungumza na simu. Akamwona mmoja kati ya wataalamu wakubwa sana wa kompyuta ambaye anategemewa, ambaye huyu anaitwa Teddy Jini, alikuwa amesimama nje. Alikatisha mazungumzo yake kwenye simu na mtu ambaye alikuwa anazungumza naye na kisha kumkaribisha Teddy ofisini. Niambie Teddy, vipi, kuna lolote ambalo umelipata? Aliuliza vile bwana Noah ambaye huyu ndiye kiongozi nambari 1 kabisa wa kundi hili la Cheetahs 100, na yeye ndiye alikuwa anaitwa Cheetah nambari 1. Mkuu, ni kweli kabisa kuna jambo nimelipata na nimeona nije nikueleze mwenyewe. Hili swala kusema kweli kabisa sio dogo kama ambavyo sisi tunalichukulia. Ni swala pana sana hili mkuu. Nimeingia katika rekodi za mawasiliano ya simu ya kampuni ambayo Dr. Isaac alikuwa ni mteja wao. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna rekodi zozote za mawasiliano ya Dr. Isaac. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kumtazama Noah. Kwa sasa hii inamaanisha kitu gani Teddy? Hii inamaanisha kwamba rekodi hizi zimefutwa kwa makusudi kabisa mkuu. Na waliofanya hivyo walikuwa wanajua kabisa kwamba tunaweza kufuatilia mawasiliano ya Dr. Isaac. Na hivyo wakafuta kila kitu kusudi tusiweze kabisa kufahamu Dr. Isaac alikuwa anawasiliana na nani na walikuwa wanawasiliana kitu gani pia. Alizungumza pale Teddy na Noah akaweka mikono yake kichwani, akaegemea kiti chake kwa sekunde chache na huku alikuwa kimya tu. Kusema kweli kabisa swala hili linaniumiza sana kichwa changu Teddy. Najaribu kumuunganisha Dastani pamoja na Dr. Isaac, lakini kila njia ambayo tunatumia tunashindwa kabisa kupata majibu. Kifo cha Dr. Isaac kimeacha maswali mengi sana ambayo lazima tuyapatie majibu. Ni kwa nini rekodi zote za mawasiliano ya Dr. Isaac zimefutwa? Kuna kitu gani ambacho kinafichwa hapa katikati? Na je, Dr. Isaac alijiua ama aliuliwa? Na ni kwa nini kifo chake kimetokea muda mfupi tu mara baada ya kutakiwa kutoa taarifa kwa rais kuhusiana na kamishna Dastani, mkuu wa gereza la Makubelo? Alikuwa anauliza vile maswali bwana Noah. Kusema kweli kabisa mkuu, maswali haya yote ni magumu sana, na tungepata mwangaza endapo tungefanikiwa kupata rekodi za mawasiliano ya Dr. Isaac.
Hapo ndio tungefahamu mara ya mwisho aliwasiliana na kina nani na walizungumza kitu gani. Lakini pia tungefahamu kama ana mahusiano yoyote na kamishna Dastani au vipi. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Lakini Teddy, ni kweli kabisa hakuna namna nyingine yoyote wanaweza kufanya kupata rekodi hizo kweli? Aliuliza pale swali Noah. Kusema kweli kabisa mkuu, hakuna namna yoyote ile nyingine. Na kama kungekuwa na sehemu ambayo ningeweza kupata hizo rekodi basi nisingekuwa nimesimama hapa sasa hivi hapa kukueleza kwamba nimeshindwa. Alizungumza pale Teddy na Noah akainamisha kichwa chake chini na kuanza kwa muda na kisha alizungumza. Teddy, mimi nakuja vizuri kabisa pale ambapo linakuja swala la kudukua, wewe ni jini kabisa. Hauwezi kabisa kushindwa na kitu chochote. Hakuna mtandao ambao unashindwa kudukua hapa duniani. Kwa hivyo nakuomba sana Teddy, nenda uendelee kuchimba zaidi. Naamini kabisa kwamba unaweza kupata kitu. Lazima kuna kitu ambacho tunahitaji kujua kuhusu Dastani, lazima tukipate. Siamini kabisa kama mmefika mwisho Teddy. Tunakutegemea sana. Na kama ukishindwa basi tutakuwa tumeshindwa zoezi hili. Kwa hivyo nenda tena kafanya kazi hii kwa mara ya pili tena. Rais anatutegemea sana sisi na anasubiria majibu kutokea kwetu Teddy, unajua hilo. Na hatujawahi kabisa kushindwa kitu chochote, na hii sio ni mara yetu ya kwanza kushindwa. Please Teddy, kaendelee kutafuta zaidi tuweze kujua chochote kuhusu Dastani. Alikuwa anazungumza pale Noah. Basi sawa mkuu, acha niendelee kujaribu, lakini siwezi nikaahidi kitu chochote kile kwamba nitafanikiwa ama vipi. Alizungumza pale Teddy na kisha kuinuka. Nakushukuru Teddy. Alizungumza pale Noah na Teddy alitoka mle ofisini. Kwa mara ya kwanza kabisa limetokea jambo ambalo limenichanganya kusema kweli, na sielewi kabisa naweza wapi kuanzia. Dastani anatakiwa kupatikana na sijui kabisa ninaanzia wapi kumtafuta. Juhudi zetu zote kuanzia jana usiku hazijazaa matunda kabisa. Lakini bado naamini kwamba Dastani yuko hapa hapa Dar es Salaam. Lakini sasa yuko sehemu gani na atapatikana vipi? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu na kuzunguka kwenye kiti chake Bwana Noah. Nafikiri sehemu nzuri ya kuanzia kulichunguza jambo hili na kujiuliza swali, Dastani ni nani? Na ili kuweza kupata majibu ya swali hili ni lazima kujua historia yake kwa ujumla. Ametokea wapi, amesoma wapi, ndugu zake ni akina nani, ana mpenzi ama hana, ana familia ama hana. Na haya ni mambo ambayo nikiyafahamu tu basi anaweza kutusaidia kumjua Dastani alikuwa ni nani. Lakini ni wapi nitazipata taarifa hizi? Ama ni nani ambaye anaweza kunisaidia kuzipata taarifa hizi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali. Nimekumbuka kitu lakini Rais alisema kwamba atamwagiza waziri wa mambo ya ndani ya nchi ampelekee taarifa za Dastani baadaye leo. Wacha nisubiri kwamba kama taarifa hizo zitapatikana, na kama taarifa zitakosekana basi tutatafuta namna nyingine ya kuweza kupata taarifa za Dastani, lakini kama zitapatikana zitakuwa zimetusaidia sana kutegua kitendawili ambacho bado tunajiuliza kuhusu Dastani ni nani. Alikuwa anazidi kuanza vile Bwana Noah. Mshale wa saa ya ukutani ulikuwa unaonyesha kwamba muda huu ilikuwa ni saa 4:07 za asubuhi. Katika chumba kikubwa Bwana Dastani tayari alikuwa ameshaamka na kuoga vizuri kujiweka tayari kwa ajili ya kuanza siku mpya. Saa 2 za asubuhi aligongewa mlango na Paula ambaye huyu alimkaribisha kupata kifungua kinywa na kumtaarifu kwamba Kamerita alikuwa njiani kurejea Tanzania. Kwa hivyo mara baada ya kumaliza kupata kifungua kinywa, Dastani akarejea tena chumbani kwake kuendelea kupumzika wakati akiwa anamsubiria huyo Kamerita. Kichwa chake Bwana Dastani kilikuwa kimejawa mawazo mengi kweli kweli kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele na Kamerita atokei. Alikwenda dirishani na kuchungulia nje. Lilikuwa ni jumba kubwa kweli kweli ambalo hili lilikuwa limetawaliwa na ukimya mkubwa. Ni milio tu ya ndege ndio ilikuwa nasikika. Jumba la kifahari kama hili. Na huyo mwanamama Kamerita anaonekana kwamba ni mwanamke tajiri sana. Anafanya biashara gani hapa mjini kumfanya amiliki jumba kubwa kama hili? Na ukiachana na hayo, ameweza vipi kugharamia operation kubwa kama hili ya ugharimu pesa nyingi sana ambayo nimemaliza jana? Anyways, hayo yanihusu mimi. Kikubwa nimeshamaliza kazi yao na ni wakati wangu wa kuondoka kurejea nyumbani.
Alikuwa anawaza pale tu Bwana Dastani, na huku alikuwa anatabasamu kuiona mandhari nzuri kweli kweli ya kuvutia ambayo hii ilikuwa kwa nje. Nilikuwa nategemea kwamba ningemaliza kazi yangu salama kabisa na kuondoka kimya kimya hapa nchini. Lakini imekuwa ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nawaza, kwa sababu kwa sasa tayari nitakuwa natafutwa kweli kweli. Watakuwa wananitafuta nimeelekea wapi. Kufuatia tukio lililotokea jana, naamini kabisa kwamba jeshi la polisi watanihitaji kwa ajili ya maelezo, na watakaponikosa wataanza kunisaka kila kona nchi hii, lakini mpaka wakati huo sintakuwepo kabisa nchini, na nitawaachia tu kitendawili kigumu wapi nilipo, na wataamini kwamba labda nimeuawa na mwili wangu umefichwa. Nashukuru kwamba sikuacha alama yoyote ya kuwapatia nafasi ya kunipata. Nashukuru pia kwa kuweza kumsaidia mzee Alfredo Kitwe. Naamini kabisa kwamba atafanikiwa kuonana na familia yake. Lakini sasa kitu ambacho najiuliza ni kwa nini huyo mzee anafanyiwa vitu vyote kama hivyo? Adhabu aliyoipata peke yake ya kufungwa maisha gerezani haitoshi mpaka watawala wamfanyie ukatili kama huwa kumzuia kabisa kuonana na mtu yeyote ule, hata familia yake. Naamini kabisa kwamba Mungu atamsaidia na ataweza tena kuonana na familia yake mara baada ya ujumbe ule kumfikia Padre Tadei kama ambavyo alivyonielekeza Alfredo mwenyewe. Alikuwa anaendelea kuwaza pale tu Bwana Dastani na kutabasamu, lakini mara ghafla tabasamu likapotea. Hivi ni vipi endapo serikali ya Tanzania ikigundua kwamba mimi sio raia wa Tanzania na nilikuwa hapa Tanzania kwa ajili ya shughuli maalum? Japo sina uhakika sana kama wanaweza wakagundua mimi ni nani na ni nini ilikuwa ni kazi yangu hapa Tanzania, lakini sitakiwi kabisa kupuuza hili, kwa sababu bado Tanzania iko na watu mahiri kweli kweli katika uchunguzi, na wanaweza kuchunguza na kufahamu mimi ni nani, nimetokea wapi na nini lengo langu la kuwepo hapa Tanzania. Lakini jambo hili nitawaachia tu akina Kamarita wenyewe ambao ndio walioratibu mission hii yote. Watalimaliza na kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kitakachojulikana kuhusu mimi. Nitakapoona tu na Kamarita nitamsisitiza jambo hili waliweke mkazo, kwa sababu mara baada ya kuondoka hapa nataka kwenda kutulia tu na familia yangu na kufanya mambo yangu mengine kwa amani. Pesa nilizozipata kutokana na misheni hii ni nyingi sana na zitaniwezesha kufanya mambo mengi tu ya maendeleo. Nahitaji kuingia katika biashara. Sitaki tena kuendelea na kazi kama hizi za hatari. Nataka familia yangu waishi kwa amani kabisa bila kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao na wangu pia. Na katika hizi kazi najenga maadui wengi sana kusema kweli. Na naamini kabisa kwamba ipo siku anaweza wakarudi na kisha kuiteketeza familia yangu. Alikuwa amezama kwenye dimbwi la mawazo Bwana Dastani mpaka alipokuja kutolewa kwenye mawazo mara baada mlango kugongwa. Akainuka na kisha kufungua mlango na kukutana na Paula ambaye huyu alimtaka waongozane wakaenda kwenye sebule kubwa ambayo hii ilikuwa imepambwa vizuri. Madam tayari ameshafika na muda si mrefu mtaonana, alizungumza pale Paula, na Dastani alishusha pumzi ndefu. Mara baada ya dakika kama mbili alitokea Kamelita. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi rangi nyeupe na fulana nyeusi, na juu yake alikuwa amevaa shati jeupe ambalo hili halikufungwa vifungo na kukifanya kifua chake kizuri ambacho kilikuwa kimebeba matiti yaliyojaa vizuri kuonekana vyema ndani ya ile fulana nyeusi. Alikuwa amependeza kweli kweli. Dastani alisimama kwa adabu na kisha kumsalimia, na huku alikuwa na tabasamu. Kamelita akamfuata na kisha kumkumbatia. Hello Ivan, mambo? Alizungumza pale Kamelita. Oh, Madam Kamelita. Dastani naye alipokea vile salamu. Vipi, unaendeleaje? Ulikuwa na usiku mzuri eh? Umehudumiwa vizuri pia hapa nyumbani? Kamelita alikuwa anauliza pale maswali mfululizo. Mimi naendelea vizuri kabisa Madam Kamelita. Nimeamka salama kabisa, nashukuru sana pia kwa huduma nzuri ambayo nimeipata kutokea hapa nilipofika jana. Madam Paula amenipokea vizuri kabisa na kuhakikisha napata kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Alikuwa anazungumza pale Bwana Dastani. Nashukuru sana kusikia hivyo Ivan. Naomba kama utajali twende tukazungumzie bustanini mara moja. Alizungumza pale Kamelita na kuinuka, na Dastani naye akainuka, wakatoka mle sebuleni na kufuata njia ambao huu ulikuwa umeelekea kwenye bustani nzuri ambayo ilikuwa na miti mingi mingi ya maua na nyasi nzuri zenye kijani.
Nimetaarifiwa kwamba msako mkali unafanyika hivi sasa kukutafuta kila mahali hapa Tanzania. Nimepewa taarifa kwamba msako mkali kweli kweli unaendelea hivi sasa kukutafuta kila mahali hapa Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya taarifa ndani ya jeshi la polisi ni kwamba jana usiku kuna kikosi kimetuma gereza la Makubelo. Lengo ilikuwa ni kwenda kukuchukua wewe ili kusudi kukuhoji. Lakini wamekukosa kule na yakatolewa maagizo kwamba ufanyike msako mkali sana baharini na bandarini, na polisi wakapewa hadi asubuhi ya leo wameshakupata tayari. Haukuacha kitu chochote nyuma ambacho labda kinaweza kuwasaidia hawa jamaa wakakufahamu? Aliuliza vile swali Kamelita. Usijali kabisa Madam Kamelita, hakuna kitu chochote ambacho nilikiacha nyuma. Labda pengine kinaweza kuwarahisishia kwa ajili ya kujua mimi ni nani wala nimeelekea wapi. Kwa muda huu wote nilioishi pale gerezani nimekuwa makini sana na sijaacha kitu chochote kile. Sijawahi kupiga picha yoyote pale gerezani nikiwa na mtu ama hata nikiwa peke yangu pia. Na hivyo hawataweza kabisa kuipata sura yangu hata mara moja. Kwa na kuhakikisha kwamba hawataweza kabisa kunipata. Vipi lakini kwa upande wenu hakuna tatizo lolote pia? Akauliza pale swali Dastani. Nafurahi sana kusikia hivyo Dastani. Kwa upande wetu hakuna tatizo lolote pia. Kila kitu kimekamilika vizuri kabisa. Mara tu baada ya kupata taarifa jana usiku kwamba unahitimisha misheni yako, nikaelekeza watu wangu kwamba wahakikishe hakuna taarifa yako yote inabaki katika kumbukumbu za serikali. Nimehakikisha kwamba tayari hakuna taarifa yote iliyobaki, zote zimekwisha ondolewa. Hakuna hata picha yako iliyobaki. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa Dastani. Hakuna mtu yoyote ambaye atakujua. Na hii inamaanisha kwamba jina la Dastani Mwaikambile tumelizika rasmi kabisa sasa, na unarejea katika jina lako halisi kabisa la Ivan Dawson. Dastani Mwaikambile limebaki kwa hewa tu. Halipatikani tena sehemu zozote zile. Alikuwa anazungumza vile Kamelita na kumkaribisha Dastani kwenye sehemu ambako kulikuwa kumejengwa viti maalum kwa ajili ya kupumzika. Kabla Dr. Isaac haja kupigia simu jana usiku, alinipigia kwanza mimi na akanieleza kwamba rais alikuwa anahitaji taarifa zako zote na alikuwa anahitaji kukujua wewe ni nani. Ni wazi kwamba tayari wameshaanza kukuchunguza ukafahamu wewe ni nani. Na katika mazungumzo yetu ya dakika chache alinieleza kwamba tayari wameshaanza kuwa na wasiwasi na wewe na watachimba zaidi hadi wakufahamu wewe ni nani. Kwa hivyo njia pekee ni kuanza kuhitimisha kazi yako pale gerezani na kuondoka haraka. Lakini pili, Dr. Isaac alifanya maamuzi magumu kweli kweli ili kulifanya suala hili liendelee kuwa siri kubwa, kwa kuwa yeye ndiye ambaye aliyekuingiza katika jeshi la magereza na akakupangia katika gereza la Makubelo. Lazima angehojiwa sana kuhusu wewe ni nani. Kwa hivyo akafanya maamuzi ili kusudi kuzima kabisa jitihada zote za kujaribu kukujua wewe ni nani. Dr. Isaac mchana alifanya maamuzi ya kujipiga risasi mwenyewe. Aliponieleza kuhusu suala hili sikumkatalia na nilikubaliana naye kwa sababu jambo hili lingemweka sehemu mbaya sana yeye mwenyewe. Naomba rasmi kabisa nikuthibitishe kwamba Dr. Isaac mchana amefariki dunia. Oh Mungu wangu. Dastani alishtuka kweli kweli kusikia taarifa kama hizo. Alifunika uso wake kwa viganja vya mikono yake. Kusema kweli kabisa, maamuzi aliyofanya Dr. Isaac ni maamuzi ya kishujaa sana, na ilibidi afanye vile ili kusudi kutupatia sisi nafasi ya kusonga mbele. Kama asingefanya vile, basi angekamatwa na hii kazi yote iliyofanyika kwa muda mrefu ingekuwa ni bure tu. Hata hivyo, nilimwahidi kwamba nitaitunza familia yake vizuri, nitawasomesha watoto wake wote mpaka pale watakapotimiza ndoto zao zote maishani mwao. Hilo ndilo hasa lilikuwa ni lengo la baba yao. Siku zote nitamkumbuka sana Dr. Isaac kutokana na mchango wake mkubwa sana katika jambo hili. Alikuwa anazungumza vile Madam Kamelita na kisha kunyamaza, akamtazama Dastani ambaye huyo alikuwa anaonekana kutaka kuzungumzia jambo. Sikuwa nimepanga kumaliza kazi yangu kwa kusababisha maafa makubwa namna kama hii. Nilikuwa nategemea kwamba ningemaliza kazi yangu kimya kimya tu vizuri na kupotea kama upepo. Lakini haya yote yaliyotokea mwishoni mwa misheni yangu yamesababishwa na rais mstaafu wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe. Alizungumza pale Dastani. Amefanya kitu gani huyu Dr. Alfredo Kitwe? Aliuliza vile swali Kamelita. Dr. Alfredo Kitwe amefungwa kifungo cha maisha pale gerezani na kwa sasa ametumikia miaka 10 pale gerezani na yuko chini wa uangalizi mkali sana. Na kwa muda huu wote wa miaka 10 hajawahi kabisa kuonana na mtu yoyote wa familia yake.
Na limewekwa zuio kubwa kutoka ngazi za juu kabisa kwamba haruhusiwi kabisa kutembelewa na mtu yoyote ule. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kuna mtu alikuwa amewekwa pale maalum gerezani kwa ajili ya lengo la kuchunguza maisha ya Dr. Alfredo Kitu. Nilipofika pale nilijenga mazoea na kwenda kumtembelea na kumjulia hali mara kwa mara, kwa sababu nilimkuta alikuwa anaumwa umwa, japo hakuwa ni mgonjwa sana kama ilivyo sasa hivi. Mwanzo haikuwa ni rahisi kabisa kwa mimi kujenga ukaribu naye, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kuzungumza na mtu yoyote ule. Lakini baadaye akanizoea na tukawa ni marafiki. Nilitumia nafasi yangu kama mkuu wa gereza kuhakikisha kwamba anapatiwa huduma nzuri za chakula na malazi, kwa sababu huduma ambazo mimi nilizikuta pale anapatiwa hazikuwa zinastahili kabisa kupatiwa mzee kama yule, na tena mtu aliyewahi kuwa rais wa nchi kabisa. Hali yake ilipozidi kuwa mbaya, nilituma taarifa makao makuu kusudi kuomba kibali mzee Alfredo akapatiwa matibabu nje ya gereza, lakini ombi hilo likakataliwa kabisa. Jana hiyo hiyo tukapokea majibu ya sampuli za vipimo ambazo zilitumwa katika maabara ili kusudi kuweza kujua kinachomsumbua Dr. Alfredo ni kitu gani. Na majibu yalionyesha kwamba mzee Alfredo anasumbuliwa na saratani ya uti wa mgongo, na kwa hali ambayo alikuwa amefikia hataweza kabisa kupona tena. Jana jioni nikaenda kumtembelea na kumpatia taarifa hizo. Ndipo aliponiomba nimsaidie jambo moja muhimu sana kwake kabla hajafa. Alinipatia karatasi fulani hivi ambayo ilikuwa na ujumbe, na akaniambia kwamba nifikishe kwa padre mmoja anaitwa Padre Tadei Ambrosi. Ni kweli kabisa nilifanikiwa kumpata huyo Padre Tadei katika simu na kumtumia ujumbe ule wa Dr. Alfredo Kitu. Alikuwa anasimulia vile Dastani, akanyamaza kidogo na kisha aliendelea. Ni kawaida yangu kila siku jioni ninapomaliza shughuli zangu pale gerezani, huwa nakwenda baharini kuvua samaki pamoja na kuogelea pia. Kwa sasa nikiwa kule baharini nikasikia mungurumo wa boti, na kwa kutumia kioo nambari yani darubini nikaona boti ilikuwa inakuja upande wangu, na ndani yake niliona kulikuwa na watu wanne, na mmoja wao alikuwa amebeba silaha ya moto. Nikajua kabisa kwamba wale walikuwa ni majambazi. Kwa hivyo nikajihami nikazama baharini kwa muda, na mara baada ya muda wale jamaa wakafika pale kwenye boti yangu na kuanza kupekua pekua. Nikaibuka ghafla na kupambana nao na kisha nikawaua wote. Niliporejea gerezani nikaelekea nyumbani, na mara tu baada ya kuingia ndani nikawekwa chini ya ulinzi na watu. Na mmoja kati ya watu ambao waliniweka chini ya ulinzi alikuwa ni katibu wangu wa ofisini kwangu kabisa, Joyce. Kikubwa ambacho alikuwa anahitaji kujua ni mtu ambaye nilikuwa nimempatia ule ujumbe ambao mzee Alfredo Kitu alikuwa ameniagiza. Lakini kwa bahati nzuri askari magereza walipata taarifa za kilichokuwa kinaendelea pale nyumbani kwangu. Walifika haraka sana pale na kisha kuwaua wale jamaa wote. Dr. Isaac mchana alinipigia simu na akanitaka niondoke pale gerezani haraka sana kwa sababu kazi yangu ilikuwa imekwisha. Hivyo ndivyo ilivyotokea jana usiku, madam. Hata hivyo kazi yangu tayari nilikuwa nimeshaikamilisha, japo nilikuwa nahitaji muda kidogo kusudi kufuatilia mambo fulani fulani madogo madogo, lakini kwa asilimia 99.9 kazi yangu nimeikamilisha. Nasikitika sana kuhusu Dr. Isaac. Sikujua kabisa kama nilikuwa nazungumza naye kwa mara yangu ya mwisho kabisa. Amekuwa ni mtu mwema sana siku zote ule mzee, na amenisaidia sana katika kuifanikisha kazi yangu. Siwezi kabisa kumsahau. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Pole sana Dastani, lakini vile vile mimi nakupatia hongera sana kwa kuikamilisha kazi yako vizuri, japo imechukua miaka mingi kidogo. Ilifika mahali nikakata tamaa kabisa kwamba hii kazi imeshindikana, kwa sababu nilikuwa nahitaji mambo yaende haraka sana. Lakini ni Dr. Isaac ambaye alikuwa akinipatia moyo kila siku kwamba tuvumilie na tukupatia nafasi ya kutosha kuweza kuimaliza kazi yako. Haya ambayo yametokea mwishoni hayana umuhimu kabisa kwetu, na nitayamaliza. Madam Kamelita hakumaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza. Bwana Dastan akamkatisha pale pale. Madam Kamelita, samahani sana kwa kukukatisha, lakini kilichotokea jana usiku sio kilichokupuuzia hata kidogo. Yote haya yaliyotokea na kusababisha uhai wa Dr. Isaac kupotea yamesababishwa na ujumbe ule ambao mimi nilipewa na mzee Alfredo Kitwe na upeleke kwa Padre Tadei Ambrose. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo viongozi walioko madarakani hawataki kabisa liweze kujulikana, na ndio maana wanafanya kila kitu ambacho wanaweza ili kusudi kuhakikisha kwamba mzee Alfredo haonani kabisa na mtu yoyote. Hata pale gerezani watu wanaoruhusiwa kuonana naye ni watu wachache sana, Kuna nguvu kubwa sana inayotumika kuhakikisha kwamba Dr. Alfredo haonani na mtu yeyote yule pale gerezani. Kwa sasa tunaweza kujiuliza maswali kidogo tu kwamba yule mzee ana kitu gani ambacho kinamfanya azuiliwe kabisa kuonana na mtu yeyote? Au alifanya kitu gani mpaka akafungwa maisha gerezani na kulindwa kama vile? Alikuwa anauliza vile maswali Dastani. Kuna mauaji makubwa sana yalishawahi kutokea wakati wa utawala wake yule mzee. Kwa hivyo watawala wa sasa wakamfungulia mashtaka gerezani ya mauaji na akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Lakini tuliweke pembeni kwanza suala hili na sisi tuzungumzie misheni yetu. Alikuwa anazungumza vile Kamelita. Madam Kamelita, kwani wewe unajua chochote kuhusu Dr. Alfredo Kitwe? Unaifahamu familia yake pengine? Aliuliza vile swali Dastani. Kile ambacho mimi najua ni kwamba Dr. Alfredo Kitwe alishawahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara baada ya kufanya makosa yake akiwa madarakani, amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hicho ndicho mimi najua. Sifahamu chochote kuhusu familia yake kwa sababu wakati wa utawala wake nilikuwa nje ya nchi. Ni kwa nini umeuliza swali kama hilo? Nimeuliza swali hilo kwa sababu katika ujumbe alionipatia nimpatie Padre Tadei, ameelekeza umfikie mtu anaitwa Mariana. Nilijaribu sana kumuuliza Mariana ni nani, ili kusudi kama nikimkosa Padre Tadei basi nimtafute Mariana mimi mwenyewe na kumpatia ujumbe moja kwa moja. Alijibu kitu gani? Kamelita aliuliza vile. Alisema tu kwamba siwezi kumfikia Mariana kwa sababu ni hatari kubwa sana kwangu. Hakunieleza kabisa ni hatari gani. Na kuna kitu kinaniwasha sana kutaka kumfahamu huyu mzee kiundani ni nani kusema kweli. Hayo mauaji ambayo alifanyika yeye ndiye ambaye alitekeleza ama? Aliuliza vile swali Dastani. Kamelita kuonekana kabisa kupendezwa na maswali ya Dastani, lakini alijibu tu. Inasemekana kwamba mauaji yalifanyika chini ya amri yake. Ivan, umeshamsaidia vya kutosha huyo mzee kufikisha ujumbe mahali ambako kunatakiwa, na kwa msaada huo uliomsaidia umetusababisha matatizo hata sisi pia. Kwa hivyo tuachane naye na tujielekeze katika masuala yetu ambayo yanatuhusu sisi. Nataka kupata taarifa kamili ya misheni yako, alizungumza vile Kamelita. Kabla sijajibu chochote, Madam Kamelita, naamini yale yote ambayo tulikubaliana katika mkataba wangu na nyinyi yanazingatiwa, alizungumza vile Dastani, na Kamelita alitabasamu. Familia yako Bwana Dastani inaishi maisha mazuri kabisa. Wanaishi kwenye nyumba nzuri, magari ya kifahari ya kutembelea. Watoto wako mapacha wanasoma katika shule bora kabisa kule Marekani. Kwa ujumla hawafahamu kabisa nini maana ya neno shida. Wanaishi kwa raha mstarehe kabisa, wakiamini kwamba baba yao wanafanya kazi katika kampuni ya mafuta Tanzania na ndiye anayewapatia kila ambacho anahitaji pia. Na tayari pesa zako zote ambazo tulikubaliana zimeingizwa katika akaunti zako za siri, na kuna ambacho hakijashughulikiwa kwa mujibu wa mkataba wetu Bwana Dastani. Wewe mwenyewe unazungumza na mke wako mara kwa mara, ameshawahi kukuambia kwamba ana tatizo lolote? Kusema kweli hapana, madam. Vizuri. Kwa hivyo hauna sababu ya kuwa na wasiwasi Dastani. Kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo tulikubaliana, alizungumza vile Kamelita. Lakini bado kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiweke sawa. Kitu gani hicho? Mimi nimemaliza kazi yenu vizuri tu, na sitaki kuendelea na kazi nyingine yoyote ile. Nataka kupumzika mimi na familia yangu. Usiwe na wasiwasi kabisa Ivan. Ulikuja Tanzania kwa ajili ya kazi maalum, kazi moja tu. Na kwa kuwa kazi hiyo umeshaimaliza, basi hatutakuwa na kazi nyingine ya kukupatia. Nipatie ripoti tu basi, alizungumza vile Kamelita, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na shauku sana kutaka kujua kile ambacho alichonacho Dastani. Nilichofanikiwa kujua ni kwamba Mathayo Wilibodi Murumbi yuko hai kabisa na amefungwa katika gereza la siri ndani ya kisiwa cha Makubelo. Mungu wangu, alizungumza vile Kamelita kwa sauti ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini ilikuwa na mshtuko mkubwa kweli kweli. Na katika kisiwa cha Makubelo kuna gereza la siri ambalo hufungwa watu maalum tu. Ni sehemu ya mateso makubwa na mauaji. Wanapaita jehanamu ya duniani. Nilifanya uchunguzi wangu wa siri kabisa na kugundua kwamba gereza hilo la siri linashughulikiwa na ofisi maalum iliyo chini ya Rais wa Tanzania.
Gereza hili ni la siri mno kusema kweli, Madam Kamelita. Na hata askari na wafungwa walioko pale kisiwani hawafahamu kabisa kama kuna gereza jingine la siri pale pale. Alikuwa anazungumza vile huyu bwana Dastani, ama jina lake halisi tumejua kwamba anaitwa Ivan. Ivan, naomba nieleze kuhusu ile gereza kwa undani niweze kujua linatumika kuwafunga watu aina gani. Kusema ukweli kabisa, ile ni sehemu ya mauaji kabisa, Madam Kamelita. Ni sehemu ambayo hutumika kuwapoteza watu ambao ni hatarishi kwa nchi, ama wale ambao rais ataamua kuwapoteza. Na ukiingia katika hilo gereza huwezi kutoka tena kusema ukweli. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuingia ndani ya gereza hilo akatoka akiwa hai. Na kwa Matayo kuwa hai mpaka leo ni kwa sababu bado kuna mambo anaendelea kumhoji na wanaamini kwamba ipo siku atasema, kwa hivyo wanaogopa kumua kwamba hawatajua mambo yake mengine. Na mpaka sasa Matayo hajawahi kabisa kutamka jambo lolote ile, na hilo ndilo lilomfanya aendelee kupumua mpaka leo. Lakini hali yake inasikitisha kweli kweli. Gereza hilo limejaa mateso makubwa sana, madam. Alikuwa anazungumza pale bwana Dastan. Uliwezaje sasa wewe kuingia ndani ya hilo gereza? Na Matayo alifanikiwa kuonana naye ana kwa ana ama? Ukiwa kama mkuu wa gereza ni lazima ujulishwe kinachoendelea pale kisiwani. Lakini huruhusiwi kabisa kuuliza chochote na unatahadharishwa kwamba siku utakapotoa siri ya kuhusu uwepo wa gereza hilo jingine basi unauawa. Mimi nilianzisha mahusiano na mmoja kati ya viongozi wa gereza hilo ambaye nilikuwa namjua kwa jina moja tu la Irene. Alikuwa ananipenda sana huyo mwanamke, na kupitia kwake ndio nilifanikiwa kuonana na Matayo. Na huyo Irene bado naendelea tu kuwasiliana naye ama? Aliuliza pale swali Kamelita. Kusema kweli kabisa sina mahusiano na yeyote yale, na sifahamu pia anaishi wapi. Nilikutana naye tu siku moja jioni wakati nilikuwa nafanya mazoezi ya kuogelea baharini mara baada ya kazi ya jioni. Akavutiwa tu na mazoezi yangu, tukawa tunakutana mara kwa mara kufanya mazoezi pamoja. Baadaye tukawa na mahusiano. Hapo ndipo nilipopata nafasi ya kulifahamu vyema kabisa gereza hili na mahali lilipo. Irene alipata kunieleza mambo mengi sana, kwa sababu alikuwa ameshazama kwenye penzi na mimi. Niliyatumia vyema kabisa mahusiano haya, nikamchimba vizuri Irene na nikafahamu mahali alipo Matayo Mulumbi, na nikafanikiwa kuonana naye japo nilitumia muda mfupi sana kuzungumza naye. Nilimweleza kwamba mimi ni nani, dhumuni langu pia la kwenda kuonana naye ni lipi. Kusema kweli ameshuka mno, amedhoofika mno Matayo. Mara baada ya kujieleza mimi ni nani, akaniambia maneno machache tu. Alisema tu kwamba daraja la Ngosero Arusha nguzo ya tatu. Ndicho alichozungumza tu. Mara baada ya maneno hayo akanitaka niondoke haraka sana. Hayo ndiyo majibu ya operation hii ambayo imechukua miaka kadhaa kuweza kuikamilisha. Alizungumza pale Dastani na ukimya ulitawala katika eneo hilo. Mara baada ya muda kidogo Kamelita aliuliza swali. Daraja la Ngosero Arusha nguzo ya tatu? Yaani hili ndilo ulilolipata kwa muda wote ambao ulikuwa pale kweli, Dastani? Ndio Madam Kamelita. Hicho ndicho nilichopata wakati nipo huko. Lakini sisi pia tulikuwa tunajua Matayo alikuwa pale na tulikutuma wewe kwenda kumtafuta na kumchimba ili kusudi tuweze kujua mambo mengi kutokea kwake. Lakini unaleta maneno machache tu na unasema kwamba tumemaliza kazi kweli, Dastani? Unataka niamini kwamba maneno hayo sita tu yamechukua miaka kadhaa kuyapata na imegharimu mamilioni ya pesa ambayo sisi tumetumia? Hiki ni kama kichekesho, Dastani. Huwezi kukaa miaka 7 kwenye operation iliyotumia mamilioni ya pesa, halafu nakuja kutuambia tu daraja fulani huku Arusha basi umemaliza. Alizungumza pale Kamelita na kisha kucheka kidogo. Madam Kamelita, hivyo unafikiri kwamba ni jambo rahisi kufahamu kuhusu gereza hili la siri? Niliyatoa maisha yangu sadaka kwa ajili ya jambo hili, madam. Hakuna mtu ambaye hahusiki aliyewahi kuingia ndani hilo gereza. Mimi ni mtu wa kwanza kabisa. Hakuna mtu yoyote ambaye Matayo alishawahi kuonana naye zaidi yangu mimi. Alionieleza Matayo ambayo unadharau wewe na kusema kwamba ni kichekesho, yana thamani zaidi kuliko hata mamilioni ambayo wanajutia kuyatumia katika misheni hii. Majibu yote ambayo wewe pamoja na wenzako mnayatafuta Yamo kwenye hayo maneno sita tu ambayo Matayo alizungumza. Alizungumza vile Dastani. Madam Kamelita akainamisha uso wake chini na huku alikuwa anawaza kwa takriban dakika 5 na kisha alizungumza. Unatakiwa kunihakikishia hilo kwa mimi Dastani. Kuhakikisha kitu gani tena madam? Nataka unihakikishie kwamba maneno hayo aliyozungumza Matayo Mulumbi yana maana na yanaweza kunipatia majibu ambayo mimi nayatafuta kwa miaka mingi. Alikuwa anazungumza vile Kamelita. Sijakuelewa Madam Kamelita, unamaanisha kitu gani? Unakwenda Arusha huko ambako Matayo amezungumza. What? Utakwenda Arusha mahali ambako amepataja Matayo ili kusudi uone kuna kitu gani? No madam, mimi siwezi kabisa kuelekea Arusha. Hayo hayakuwa makubaliano yetu kabisa kwenye mkataba. Mimi nimefanya kazi yenu kama ambavyo tulikubaliana na nimewaletea majibu. Kwa hivyo ni juu yenu kutafuta kuna nini hapo mahali ambako Matayo ameelekeza huko Arusha. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ivan, naomba nikuweke wazi kabisa kwamba hakuna yoyote ambaye atakwenda Arusha zaidi yako wewe. Utakwenda Arusha katika daraja hilo ambalo Matayo ameelekeza na utaangalia kuna kitu gani mpaka akazungumzia hilo eneo. Hapa ulipofika kazi yako haijakamilika bado, na ili kuikamilisha kazi yako nataka kuelekea Arusha katika hilo daraja ili kusudi tujue kuna kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Kamelita na Dastani alisimama. Madam Kamelita, wananitania ama ni namna gani? Hapana Ivan, huu sio utani hata kidogo. Niko serious katika hili. No madam, naona kabisa kwamba ni utani. Unaweza vipi kuniambia kwamba nielekee Arusha wakati unafahamu kabisa kwamba hivi sasa natafuta kwa udi na uvumba kila mahali hapa Dar es Salaam? Taarifa zangu zote zimesambaa nchi nzima na polisi wanaendelea kunitafuta. Kitu pekee ambacho mimi nahitaji kwa sasa ni kuelekea nyumbani tu madam. Misheni yangu mlionipatia imekamilika. Unanielewa vizuri madam? Alikuwa anazungumza pale bwana Dastan kwa sauti ya ukali kweli kweli. Ivan, kwa sasa mimi ndiye mwenye kuamua na sio wewe tena. Utakwenda Arusha na utakaporejea ndipo utarejea nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Madam Kamelita. Dastan akaanza kwa undani na kisha kauliza, unadhani sasa mimi nitakwenda vipi Arusha wakati kila kona natafutwa madam? Usiwe na wasiwasi kabisa Dastani. Utafika Arusha salama kabisa bila kuwa na tatizo lolote, na utakaporejea hapa utaondoka kurejea nyumbani kwako na sitakusumbua tena. Okay, fine. Mimi nitaelekea Arusha kama ambavyo nasema, lakini hili litakuwa ni jambo langu la mwisho kabisa kulifanya kwako. Unanielewa sijui madam? Aliuliza vile swali Dastani. Vizuri. Basi jiandae kwa sababu muda si mrefu tunaondoka kuelekea Arusha. Alizungumza vile huyo Kamelita. Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoki alikuwa anaendelea tu na shughuli zake Ikulu kama kawaida. Alipokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wapya watatu ambao hawa wanaziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, na kisha aliendelea tu na vikao vyake mbalimbali vya kazi. Akiwa kwenye kikao kimojawapo na wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika kilimo cha miwa na kujenga kiwanda kikubwa cha sukari, akafuatwa na mmoja kati ya wasaidizi wake ambaye huyu alimjulisha kwamba waziri wa mambo ya nje amefika pale Ikulu. Alikuwa anahitaji kumuona, kuna dharura ilikuwa imejitokeza. Rais akawaomba radhi wageni wale na kisha kuelekea moja kwa moja katika ofisi yake ambako Dr. Enoch Mwale alikuwa anamsubiria. Karibu sana Dr. Henry. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nilikuwa na wageni kidogo wanataka kuwekeza katika sekta ya sukari hapa nchini. Kwa hivyo nikalazimika kuwaacha mara moja mara baada ya kuambia kwamba umekuja una jambo la dharura. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais Dr. Enoch Mwale. Ni kweli kabisa kuna jambo la dharura limenilazimu kufika hapa kwako muda huu. Karibu sana waziri, hakuna shida. Alizungumza vile Dr. Enoch. Nimepokea taarifa kutoka kwa balozi wetu kule nchini China. Inasema kwamba wametumiwa taarifa ikiwa taarifa kwamba serikali ya China imeamua kuwanyonga wafungwa wote ambao wamefungwa katika magereza mbalimbali yaliyomo huko nchini China na waliofungwa kwa makosa ya kutaka kuingiza madawa ya kulevya nchini humo. Alizungumza pale waziri wa mambo ya nje Dr. Henry na kisha kufungua mkoba wake alitoa karatasi na kumpatia Dr. Enoch Mheshimiwa Rais.
Taarifa yenyewe ndio hii hapa Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Dr. Henry. Dr. Enoki Rais akasoma taarifa ile kwa undani kabisa na kisha alitupa karatasi ile mezani na kuvua miwani yake na sura yake tayari ilikuwa inaonyesha hasira. Huu ni upuuzi mkubwa kabisa mheshimiwa. Huu ni upuuzi mkubwa kabisa Mheshimiwa Waziri. China ni marafiki zetu wa muda mrefu sana na hawawezi kabisa kutufanyia kama hivi. Una uhakika kweli taarifa hii imetoka kwa serikali ya China? Alikuwa anauliza pale kwa hasira kweli kweli Mheshimiwa Rais. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Taarifa hiyo imetolewa na serikali ya China na imesambazwa kwa balozi wa nchi zote ambazo zina raia ambao wamefungwa nchini China kwa makosa ya dawa za kulevya. Alikuwa anazungumza vile Dr. Henry. Dr. Enoki akainamisha kichwa na alikuwa anawaza kwa muda na kisha kuuliza swali. Kusema kweli kabisa siamini kama serikali ya China wanaweza kutufanyia kama hivi. Wale ni marafiki zetu wa muda mrefu sana, ni kwa nini iwanyonge raia wetu sisi? Adhabu iliyowapa ya kifungo gerezani haitoshi mpaka waamue kuwaua kabisa. Alikuwa anauliza pale maswali Mheshimiwa Rais mfululizo. Mheshimiwa Rais, nchi ya China ni moja kati ya nchi zenye sheria kali sana kuhusiana na makosa ya dawa za kulevya. Na hii imesababishwa na wimbi kubwa sana la wafanyabiashara kutaka kuingiza dawa za kulevya nchini mwao. Kila uchwao wamekuwa wakikamatwa watu wanaotaka kuingiza dawa za kulevya nchini China. Licha ya juhudi hizo, bado kuna watu wanaofanikiwa kupenya na kuingiza hizo dawa nchini China. Na kwa sababu hiyo wameamua kuchukua hatua kali zaidi ya kuwanyonga wale wote waliofungwa kwa makosa ya kuingiza dawa za kulevya nchini China, ili kusudi kuwafanya wale wanaofikiria kuingiza dawa hizo za kulevya China basi waweze kuogopa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Henry. Bwana, kilichoendelea kitakuwepo katika sehemu ya 4 sehemu ijayo. Hapa tumepata kugundua kwamba kuna misheni mbili tofauti. Misheni ya kwanza ni kwamba Dastani kuna watu walimtuma kwenda kule gerezani Makobero ili kusudi kulichunguza gereza la siri ambalo Matayo Mulumbi alikuwa amefungwa huko. Amegundua kwamba Matayo Mulumbi alikuwa gerezani na hatujui kabisa Matayo alifungwa kwa kosa gani, na hawa watu waliomtuma Dastani walikuwa ni akina nani. Lakini pia misheni ya pili ilikuwa ni misheni ya watu kutoka Irani. Watu hawa wanamlinda kabisa Dr. Alfredo Kitwe. Alfredo Kitwe anaonekana kwamba ana siri kubwa sana ambayo serikali ya Tanzania haitaki kabisa mtu yoyote aweze kujua. Je, siri hiyo ni siri gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi na mimi naitwa Felix Mwenda.